Health systems.
Na shirika la wahariri wa vyombo vya habari Editors Guild limefanya mkutano na waziri wa mazingira Soipan Tuya kujadili makubaliano baina ya vyombo vya habari na wizara yake kuhusu taarifa za kuangazia madhara ya mabadiliko ya tabia nchi na kuongezeka kwa joto duniani, hususan kabla na baada ya kongamano la kwanza la biashara ama la bara Afrika kuhusu madhara ya mabadiliko ya tabia nchi ambao utafanyika kwa mara ya kwanza kabisa katika jiji la Nairobi mwezi Septemba. Soipan Tuya akiangazia umuhimu wa vyombo vya habari kuelezea uzito wa madhara ya mabadiliko ya tabia nchi, takwimu zikionyesha kwamba watu milioni 17 Afrika wameathirika na mabadiliko ya tabia nchi.
Together, we aim to enhance the impact of media coverage during the summit and beyond. The media's role in covering this summit is crucial. It serves as the bridge between the summit's deliberations and the public's understanding, ensuring that the discussions, decisions, and commitments made at the summit reach a wider audience.
As a continent, we have resources, we have opportunities that if deployed with the right capital and the right technology, could actually drive a green growth agenda for the continent. This is a summit by Africans and for Africans. We encourage your engagement, your participation, your collaboration.
We therefore need all hands on deck, and the media then is a very integral partner in this. The media has the ability to change this narrative, simplify and dejargonize the climate change narrative. The media can play an integral role in shaping public opinion and create a ripple effect by influencing behavior and attitudes.